Nilishirikiana naye katika baadhi ya vitu kama unafuatilia. Kwa hivyo aliponialika moja kwa moja siku sita, nikasema why not nisije kumsupport mtu ambaye amekuwa kama sehemu ya familia yangu, lakini pia ni moja kati ya vijana chipukizi ambao lazima tuwaunge mkono katika kile ambacho kinawafanya waendelee ku inspire vijana wenzao. Yeah.
Sasa tukija kwa upande wako Joh Makini, kuna tweet ulizungumza juzi hapa kuhusiana na msanii ambaye unashirikiana naye kwenye kazi, swala la promotion.
Alright.
Kuna upande kama unakatazwa, sijui kitu gani brother Joh Makini kilitokea mpaka ukaamua kuzungumza hivi.
Sikuwa nimemlenga mtu yoyote, na nadhani kama unafuatilia baadhi ya interviews na majibu ambayo nimekuwa nikitoa, nimezungumzia situation ambayo ilikuwepo, ipo na inaendelea kuwepo na ambayo mimi naona kabisa haina afya kwenye kiwanda cha muziki wetu. Kwa hivyo nilikuwa ningeweza kusema siku nyingi hata kabla ya huu wimbo, lakini niliona this is the right time. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kimsingi mimi naona havijengi na vinarudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine, vitu ambavyo vinapaswa kuwa vikubwa visiwe vikubwa kama inavyopaswa.
Okay, Joh Makini ni msanii ambaye way back mpaka leo hii anafanya vizuri though, na ngoma yake ya Formula ni kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, umevuka mipaka mpaka Kenya, pia umefanya naye collaboration pamoja na Jay Melody.
Yeah.
Kwanza unaizungumzia vipi ngoma yake ya Formula?
Formula so far nadhani ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa na kwa mapokezi makubwa katika muda mfupi, na nadhani itakuwa ni one of the best collaboration ambayo imefanyika ya East Africa 2024. Yeah.
Na pia tumeona wasanii sasa hivi wa kurap pamoja na wa kuimba wakiwa wanashirikiana vizuri. Sasa pia way back ulikuwa unafanya vile, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukatoa ngoma kama hiyo?
Kilichonipelekea paka nikatoa ngoma ya Formula,
Yani kuwapa mashavu kama Jay Melody.
nadhani kama unanifuatilia, mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikitoa collab na wasanii wa kuimba wa tofauti tofauti. Nimefanya ngoma na Jux, nimefanya na Chidinma, nimefanya na Davido, you understand? Kwa hivyo ni wakati mwingine unapoandika mziki kuna sauti za watu unazisikia na unaona mtu fulani akiimba hapa kitu fulani kitatokea. So wakati nimeitengeneza hii ngoma nilimwona Bien na hali kadhalika Jay Melody, na nilipotaka kuwashirikisha moja kwa moja walishiriki, kila kitu kikaenda sawa. Vitu vingine vinakuwa sio kama unakuwa unajiandaa, lakini wakati unatengeneza mziki kuna sauti ya msanii mwingine unaweza kaisikia kwenye sehemu ambayo unataka mtu mwingine aimbe. Yeah.
Nikifuatilia kwa umakini wa brother Joh Makini, ni moja kati ya watu ambao creativity sana kwenye kutafuta majina ya ngoma. Nikikumbuka kuanzia Piga Makasia, nikija kwenye hii Formula, ni kama kuna series pia unaitengeneza kwenye haya majina kwa sababu kuna messages zinapatikana humo. Wewe unatumia mfumo gani my brother?
Naamini pia title ya wimbo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamvuta msikilizaji kusikiliza huo wimbo. Kwa hivyo ndio maana unaona nyimbo zangu zinakuwa zina title tofauti mara nyingi, na ni vitu ambavyo siwezi kusema najipanga, labda naweza kusema ni unajua, unapokuwa kwenye game kwa muda mrefu na unakuwa una train mindset yako kwenye kitu fulani, kuna vitu vinakuja tu automatically. Kwa hivyo Formula, Makasia, Kataleta ni title ambazo zimekuja tu automatically wakati wa utengenezaji wa wimbo wenyewe, kutokana na namna ambavyo nimekuwa nikijitune kufanya vitu hivi kwa muda mrefu.
Okay, na pia
Kiusanii kitu gani labda kifanyike kwamba next time au huko siku za mbeleni au vizazi vijavyo wasirithi hili swala ambalo wewe umeweza kulizungumzia, mambo yaende sawa bin sawia?
Ni watu wabadilike, watu lazima wajue kwamba wote tupo katika tawi ambalo tumelikalia wote sisi kama kiwanda cha muziki wa East Africa. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na lengo la kukata tawi la mti ambao tumekalia kwa sababu taanguka wote. Kwa hivyo mimi naamini katika ushirikiano, na ushirikiano unaweza kututoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kinamna yoyote ile, umoja siku zote unakuwa ni nguvu. Kwa hivyo yeah, that's what I can say right now.
Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba timu hazijengi, zinarudisha nyuma baadhi ya mambo kwenye industry.
Timu zinajenga, kwa nini timu zisijenge? Timu manake, ukishasema timu manake ni mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mkifanya kazi kama timu siku zote lazima mfanikiwe. Yeah.
Kwa kuna timu na utimu.
Sasa hiyo sijui kama kuna timu na timu, lakini mimi naamini kama mkiwa timu mnakuwa kwenye nafasi ya kufanikiwa zaidi kuliko ukiwa mtu mmoja.
Okay, Bwana Joh, Bwana Joh, wewe ni mtu ambaye ni brother sana kwenye industry, lakini pia tunaona the way unavyofanya vizuri katika muziki wako.
You understand? Yeah.
Show kama hii ya Chino inaonekana kuna watu ambao wamesusia show hii, hususan wasanii wake wa karibu, akiwa Marioo mpaka sasa hajaposti chochote kuhusiana na hii show. Wewe kama brother unaichukuliaje?
Sitaweza kuzungumzia hiyo situation kwa sababu itakuwa ni kama kuzungumzia watu wengine, na sijui nani na nani wapo humu ndani mpaka saa hizi, na sijui nani na nani hawajaja kwa sababu gani. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu vingine labda Labda wakina Chino wenyewe na management yao au na hao wasanii ambao wanawataja majina, labda wenyewe watakuwa na majibu, lakini mimi myself nimekuja kuparticipate, nimeitikia wito wa Chino kama mdogo wangu ambaye amekuwa akinisupport na mimi niko hapa kwa ajili ya kumsupport. That's
Okay, swali la mwisho.
Sasa Joh Makini, kuna mziki fulani naona kama Tanzania sasa hivi hatufanyi. Kuna kipindi ilikuwa kuna ngoma zina collaborate wasanii wengi kwenye ngoma moja, labda kuizungumzia nchi au kuzungumzia tukio. Sasa hivi limepungua, au ni mfumo wa kibiashara ama ndo zama zinazokwenda?
Si unajua inakuwa vigumu sana ukiniuliza swali ambalo ninakuwa na in generally, yani kwa sababu ukiniuliza kwa nini wasanii wanafanya hivi, sometimes nakuwa mzito kwa sababu mimi sio wasanii, mimi ni msanii unaniuliza sasa hivi. Kwa hiyo nakuwa mrahisi kukupa majibu yale ambayo yananihusu mimi moja kwa moja. Lakini mimi naamini wasanii wanashirikiana na tunaona collab nyingi kubwa zinafanyika za wasanii zaidi ya watatu au wanne. Kwa hiyo sijaona hilo gap ambalo umezungumzia labda.
Toka nao. Fataki Chino, shika tripod. Shika mic mzee.
Sasa mbona umeacha?
Shika mic.
Wewe msenge bana.
Hamna kitu hapo.
Collab nyingi kubwa zimefanyika mwaka jana na mwaka huu ni za wasanii zaidi ya wawili hadi watatu, so yeah.
Okay, Joh Makini kipindi cha nyuma kufanya collab.
My brother, thank you so much, guys.